Sababu kwenye TV ya taifa unaojichukulia kawaida,
Mungu.
Hii inaitwa TBC1.
lakini
Eh,
Ah. Vipi Maureen kipindi?
kile kingine hiki ah,
Hapana, kwamba kipindi unakionaje? Umekipenda? Uwezi usiwezi.
kina content yake ni naona kama ni tumeishia nje yani, ina vitu vingi sana, lakini mbali na hayo kuna ambavyo nimevidaka.
Of course, of course, of course.
Ni ulikuwa unaniambia muda umeisha, nikawa naendelea kuongeza sababu kuna namna nikaanza kuona dini inakuwa wasije wakani
Sawa, utaedit, haina tatizo, haina shida.
Haina shida.
Edit, wala usipate tabu. Nataka ufanye kipindi kizuri. Lakini nikueleza ukweli.
Umenieleza ukweli, umenieleza ukweli, na nitaweka vya kuweka, of course, sitaacha, nitaweka.
Eh. Kwa hakuna shida, edit tu. Na hakuna wala usio na wasiwasi bwana, usio na wasiwasi bwana. Mimi nataka wewe ufanikiwe kwenye kazi yako.
Amina, inshallah.
Sasa fanya kipindi tena sasa ndio tutakuwa umefanya nini? Tumekuja hapa tufanikiwe, sio tufanye kipindi ambacho kila mtu atafurahi.
ya, ya,
Lakini mimi nimekuelezeni kama kilivyokuwa kwenye kitabu.
ilivyo ya.
Ni kweli, ni kweli.
Nimekuwa interested na hiyo ya Mangi Meli. Unajua kule wanaiongelea tofauti ile ya kumnyonga. Wao wanaweza kunyonga hiyo sasa hawaiongelei vizuri kwamba hakuweza kufa pale.
Hakufa pale.
Ibidi wao wanasema nyonga.
Hakuweza kufa. Mwanaye yule mjukuu wake yule, ukitizama kwenye YouTube, mjukuu wake anasema wamemua chini yule.
Aise. Aise.
Hakuweza kufa au hakuwa na ile
Hakufa ile kamba ya kumuua. Wallahi alikuwa na roho ngumu sana huyo mtu.
Watu wale walikuwa na miujiza fulani hivi.
Alikuwa anatutia roho chini, anatutia roho chini.
Meli hata na ukibatika hata safari zile picha no.
Wallahi inasikitisha kabisa kisa cha Mangi Meli. Inasikitisha bwana.
Ukimwona nani huyu unaweza kupata picha. Nilizipiga picha anuali kipindi kile.
Tunaweza tukazielezea zile za Mangi, ila nikaona tena sijui kama tutatoka, si inaweza ikaingia yani katika ile mfululizo wa wale mamangi, anaanza Mangi nani mpaka sasa hivi kuna Mangi nani, utofauti
Ina ile kubwa
uko vipi?